Ngenga za wananchi.
Karibu sana katika kipindi cha Ngenga za Wananchi. Mimi ni Samson Charles. Tuko tena hapa Raha Square na jambo ambalo nakwenda kuangazia ni kuongezeka kwa matatizo ya sonona. Hili jambo lilijiri pale bungeni wakati Wizara ya Afya inatoa bajeti yake, inaomba bajeti pale bungeni. Sasa sonona tunafanya fanya vipi? Matukio mengi hapa katikati yanahusu sonona ambayo imezidi kwa Watanzania. Je, ni kiwango cha furaha kimeshuka? Nini ambacho kinapelekea? Na tunaweza tukaepuka vipi suala baya sana la sonona? Juzi juzi hapa bwana, hapa Ubungo kuna kijana mmoja amejirusha kwenye gari na kupoteza maisha, na ishu inatajwa kwamba ni sonona. Sasa niko na wadau ambao nimewakuta hapa, tutazungumza. Bwana, leo umepata bahati ya kukaa meza kuu, karibu sana bwana, uanze kukudadavulia.
Asante sana. Kwa jina naitwa Musa Ichinga, mfanyabiashara Kariakoo. Hili swala la sonona lile ambalo linaambatana na msongo wa mawazo ni tatizo kubwa na janga la kitaifa. Kwa sababu gani? Hili linasababisha na kutokana na mzunguko wa maisha yetu jinsi tunavyoishi hapa Tanzania au Dar es Salaam, hasa kwa sisi hapa wafanyabiashara na wengine ambao sio kwa wafanyabiashara.
Kwamba wewe una sonona pia?
Ninayo.
Eh?
Sonona ninayo, lakini sema inatofautiana. Kwa mfano mdogo tu, juzi tulipata mwaliko wa kwenda bungeni kwa wafanyabiashara. Umeona, tulitegemea baada ya kuingia bungeni kuna baadhi ya vitu ambazo tunaweza tukachangia ambavyo sisi vinatukumba kwa wafanyabiashara Kariakoo, lakini kule hatukupewa nafasi. Tumeenda pale
Mlitaka mchangie bungeni?
Hata kuchangia bungeni tu, Labda kukutana na labda waziri wa viwanda, kuangalia changamoto ambazo zinazotukuta sisi wafanyabiashara Kariakoo.
Okay.
Umeona, mfano mdogo tu sasa hivi mfumuko wa bei kama mafuta jinsi yanavyopanda, biashara tunaendesha vipi, umeona bana, gharama za umeme zinavyoenda, umeona bana. Sasa vile vitu vinasababia kwamba sisi katika biashara yetu tunakuwa na kodi ambazo ni nyingi, ambazo kiasi kwamba hata mzunguko wetu wa kibiashara baada ya kusonga mbele bado tunarudi nyuma. Umeelewa bana?
Okay.
Na kwa kawaida inatakiwa kwanza serikali watuangalie sisi wafanyabiashara, tunayefanya biashara tusogee mbele, kwa sababu mjenga nchi ni mwananchi. Hawezi kuja mgeni akaja kuijenga nchi.
Okay.
Hilo la kwanza. La pili, katika sonona hiyo mimi mwenyewe imenikumba.
Wewe hapo.
Kwa mfano mdogo tu, serikali, umeona bana, katika sisi wafanyabiashara hasa wa Kariakoo, mizigo mingi tunaagizia kutoka nje, aidha China, Thailand. Na unapoagizia mzigo kutoka nje au Thailand, huleti moja kwa moja wewe mwenyewe, lazima utumiwe maagent ambao wamesajiliwa na serikali. Lakini unaweza kukuta maagent vitu wanavyotufanyia wakati mwingine anakuwa si vizuri. 2013 mimi mwenyewe binafsi mwanga nilipotelewa na mzigo kwenye kampuni kubwa tu ambayo kuisema kwa kweli kiasi kwamba kiusalama inakuwa si vizuri.
Kwa shilingi ngapi?
Karibu na milioni 20, na ile yenyewe nilichukua mkopo benki ya NMB, lakini cha kushangaza umefika hapo umepotea na sikuwahi kulipwa. Kulipwa kwenyewe yani kama hakulipi kama kukukomoa. Sasa je, kwa mazingira kama hayo mtu kama anakukuta na anatambua fika kwamba serikali kwamba inapompa mtu dhamana ya kukusanya mizigo ya watu au kampuni kunakuwa kuna bima. Umeona bana, ina maana kama mzigo ukipotea wao wanalipwa. Je, kama bima wao wanalipwa, sisi kwa nini tunadhulumiwa? Ina maana kwamba mimi mwenyewe binafsi ni muhanga na dokumenti zote ninazo ambazo za kupotelewa na mzigo.
Hujapata haki yako.
Haki yangu sijaipata, ila kwa sababu kampuni zingine kubwa huwezi kuzisema.
Sasa Chinga, nitarejea kwako. Una kisa kizuri sana kuhusu sonona ambao kimsingi bwana ndio haya mambo kusikia mtu kajidhuru. Alafu akishajidhuru tunaanza kulaumu, oh, hajatafuta watu wa kuongea nao na nini. Kumbe kuna haya matatizo kama haya. Sonona inatesa watu. Huu ni uhalisia namba moja. Karibu sana mzee wangu, tuanzie hapo.
Asante sana. Mimi naitwa Rogasiani Hamisi Masawe, au jina la hapa kijijini naitwa Jamhuri, sababu nimezaliwa 61 Desemba 9. Ndugu mwandishi, mimi nazungumza kwa jamii ya Watanzania au Watanganyika. Jamii ya Watanzania Walio wengi wa kipato cha chini hali zao wanasonona au sononeko, wanasonona kutokana na hali ngumu ya maisha, kutokana na hali ya kipato. Mheshimiwa mwandishi, hata tunavyozungumza kuna jambo hata mimi pale jini kwangu, japo sio mzazi wangu, nikilifikiria litanipa sonona. Kuna mama mmoja mzee ana umri kama wa miaka 80. Ni rafiki na mamangu mzazi. Amekaa wako na mamangu pale kijijini, ni jirani yangu. Yule mama alivyokwenda Moshi ule mwezi wa 11, limkuta amevunjika mguu wa paja, alivunjika paja. Amevunjika paja. Anaitwa Mama Tarsila Masawe. Amevunjika paja yule mama. Si ile familia ni masikini. Hana mtu wa kumsaidia. Mwali wake hali yake ni duni, ana kajukuu kwake ni fundi umeme, amemaliza VETA lakini hana kipato. Kajukuu kadogo tu, kakijana kadogo kadogo. Ndio kanampenda bibi yake. Ukikaa naye kikuhadisia unalia, hana namna ya kumsaidia bibi yake. Yule mama hali yake ni mbaya. Alipelekwa hospitali ya KCMC na Wasamaria Wema. Pale KCMC akaambiwa milioni 3 kuunga ule mguu. Walimrudisha. Mpaka tunavyoongea yule mama yuko kitandani ananyanyuliwa kwenda kujisaidia. Hajapata huduma katika hospitali ya rufaa ya KCMC yule mama. Hivi tunavyoongea sasa hivi. Na hata nikikupa simu kwa majirani pale watakuelezea ametia sonona, sonona jana ametia uchungu mkubwa mpaka kwa majirani pale mtaani. Hakuna serikali ya kijiji inamsaidia, hakuna kiongozi wote wa serikali anamsaidia, lakini hata majirani hawana uwezo pale wa kumsaidia. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, hiyo Mama Tarsila, kama habari zinaifikia serikali, hebu serikali imfikie tu msaidie yule mama, ule mguu umeuza. Mimi nimepata ajali mara 3. Mwaka jana nilipata ajali, nigongwa na gari hapa Msimbazi. Nikaenda nyumbani. Najua maumivu ya kuvunjika. Nilitibiwa hospitali ya Amana pale. Najua maumivu ya kuvunjika na jinsi mtu anavyoumwa. Mwaka juzi 24 niliwekewa nyonga bandia hapo Muhimbili. Niliambiwa milioni 12. Lakini Wasamaria wema walichangia nikapata milioni 8 nikalipa. Walikuja pale Muhimbili wale wanaokota wanaochukua fedha za serikali pale Moi ili kulipa hela ya serikali. Nikawaambia hizo zingine zinamwambia Samia alipe hiyo hela, sina hela. Nene mwambie Samia mzee amesema hana hela ya kulipa hiyo hela. Alipe hiyo hela, yeye ana hela, mimi sina hela mimi. Serikali ina hela. Walikuja kama mara 3. Nikawaambia serikali za dunia hazija kuishiwa hela, serikali ina pesa. Mwambie Samia alipe hiyo hela, mimi sitoi hiyo hela. Nitapata wapi? Nikamwambia yule mhasibu, hivi wewe kwa mimi baba yako, wewe utafute milioni 8 uipate wewe, ulipe hapa Moi, wewe ungepata wewe? Akaniambia hapana. Ikabidi ile deni walisamehe. Mheshimiwa huyo mama, naomba mwandishi wa habari upeleke salamu za kwa wenye nchi. Na hiyo ni kifo kitamkuta huyo mama. Sijui kama atapona kwa sababu hana msaada. Anasubiri mauti tu amzike basi. Hospitali ya wilaya hawezi kumhudumia pale, japo ipo karibu, hawezi kumhudumia. Alipelekwa KCMC ikashindikana. Wanaweza kumhudumia, nilimwambia milioni 3 atatoa wapi? Atauza ile shamba. Yule mama alisema acha nife tu, msiguse chochote, wacha nife. Huyu mjukuu wangu nikifa mumsaidie. Basi ndio usia aliyoachia. Na hiyo mama yuko mpaka leo. Na ameshakata tamaa kabisa ya kuishi. Kwa hiyo ndugu Lawrence nani Samson, naomba tu ufikishe ujumbe huyo mama asaidiwe. Nafikiri sasa mtamfikia hata mkurugenzi wa wilaya ya Rombo, sitafikia mkuu wa wilaya na mbunge wa wilaya ya Rombo. Kwanza hajawahi kufika kule kutoka mbunge wa wilaya ya Rombo. Ndugu Mkenda hata mimi simjui. Profesa Mkenda mimi simjui mimi, namsikia tu. Lakini kuna mama anaumwa na sio yeye, kuna wengi. Kuna wengi wana shida kubwa. Kuna diwani pale hana habari.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Sevi Godfrey. Nianze tu kwa kusema kwamba katika nchi yetu ya Tanzania haya maradhi ya sonona ambayo kwa sasa yanazungumzwa siku mbili tatu hizi kwa kiwango cha tofauti ni matatizo ambayo yamewasumbua Watanzania kwa muda mrefu.
Na mimi nafikiri karibia kila Mtanzania anasumbuliwa na maradhi haya ya sonona. Ni kwamba ilikuwa tu haijawekwa wazi. Na mimi pia nasumbuliwa na masonona kwa sababu ukiwa mjinga Tanzania utasumbuliwa na sonona, ukiwa mwerevu pia utasumbuliwa na sonona. Ukiwa tajiri sonona iko na wewe, na hata maskini sonona inamsumbua. Kwa nini? Mambo yanayoweza kusababisha mtu kupata sonona Tanzania ni mengi. Kwa hiyo leo hii kuna mambo mengi sana ambayo ukitafuta majawabu hupati. Hayo ndiyo yanasababisha sonona kutokea. Mtu anajaribu kuwaza jambo hili, nitafikia tamati ya jawabu lake sehemu gani? Anashindwa kupata jawabu, hapo ndio inakuwa shida na kusababisha maradhi ya sonona. Sasa mwanasiasa anasonona, anawaza kama kuna wanaokuja wasiojulikana. Sonona inawapata wanasiasa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini maskini pia anaangalia mfumo wake wa kupata mahitaji, naye anakumbana na nyakati ngumu sana kwa sababu majawabu hayapo. Vitu vimepanda bei, na hilo linafanya wengi, hata huyo aliyejiua bila shaka ni masuala ya uchumi yalimbana kiasi kwamba alipatwa na maradhi ya sonona, hata kujirusha kama anataka kuogelea na kifo kikampata pale. Lakini ni wapi basi ambapo hakuna sonona? Tukumbuke ndugu mwandishi, miaka ya hivi karibuni Tanzania mahospitali mbalimbali ikiwepo Muhimbili walitangaza idadi kubwa ya watu wenye maradhi ya akili. Na maradhi haya ya akili ni vitu hivyo hivyo tu. Sasa hii Tanzania ni miongoni mwa nchi duniani ambazo watu wake hawana furaha. Hawana furaha kwa sababu mambo mengi hayana majawabu. Kuna mambo tajiri anataka aone yakipata mwanga, pengine mifumo ya uwekezaji, mifumo ya biashara ikiwa na utulivu, miundombinu ya katika maeneo ya biashara ikiwa vizuri, lakini kama hajakaa vizuri, hii inafanya mtu awe na mashaka kwamba kesho inakuwa namna gani, na hilo linapelekea mtu kuathirika na maradhi haya ya sonona. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna mtu ambaye amepona kwenye matatizo hayo, labda wengine tu hatujapimwa. Kama kuna vipimo vikipita takwimu inaweza ikaleta idadi ya juu sana ya walioathirika na maradhi ya sonona, lakini ni kwa sababu tu hawajapimwa. Kwa hiyo mimi nafikiri mambo haya nimalize tu kwa kusema hebu nchi ikae mahali ambapo inatafuta majawabu kwa viwango vinavyoridhisha, si kwa viwango vya kukatisha tamaa. Vitu vingi tunavyohitaji kwamba tupate majawabu, hili likaeje, mara nyingi tunapata majawabu ambayo yamekaa dilema, yani yanakala ukile, yana utata utata. Hata hivi karibuni wa raia kadha wa kadha Tanzania walikuwa wakizungumzia mambo ya mafuta kupanda bei, lakini baada ya kuzungumza hapa na pale, muda mfupi tena yakapanda tena. Sasa tunaepukaje kupata maradhi ya sonona? Tunaepukaje katika mazingira ya namna hiyo? Kwa hivyo niseme tu kwamba haya ni mambo yatakayoendelea kutusumbua mpaka pale ambapo ninapowaza mawazo ya ushauri kwamba tuwapate wazee wenye kuweza kutuliza fikra za Watanzania. Na wazee hao ni ile rasimu ya katiba ikiingizwa ikawekwa pale vizuri, wa raia wanaweza, tukipata katiba mpya sonona inaweza ikapungua kwa kiwango kikubwa. Asante sana.
Tumemaliza Ngenga za Wananchi kwa leo na tutaendelea tena. Na wananchi wameendelea kutoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na tatizo la sonona, wakizungumzia sababu za kimaisha. Je, sababu zingine ambazo watazisema ni zipi hasa kuhusiana na sonona? Tutakutana tena wakati ujao.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.